Mgeni humu ndani. Karibu sana.
Asante.
Kama umekaa mbali vile ama ni nini, kama vile sijaelewa elewa, asogee vile kama vile.
Mm. Au asogee. Ehe. Hapo hapo.
Hapa naona tutaelewana.
Ehe, hapo tutaelewana vizuri.
Hapo hapo sasa tutaenda fresh.
Sawa.
Karibu sana bwana, mwanafamilia ambaye anakusikiliza atataka kujua tupo na nani, kutoka wapi.
Ndio. Leo kwa furaha kubwa niko katika redio pendwa ya wanafamilia wa Dodoma,
Mm.
Haswa.
CFM.
Eh.
Nadhani ni redio pekee ambayo inapendwa na watu na
Mno mno.
Haswa
inasikilizwa na watu, sio
Sana sana.
sana.
nyingine 103.3.
Ndio.
Eh.
Twini hapo utawapata vizuri sana kwa matukio yote ya muhimu.
Kabisa. Mm.
Sawa sawa.
Basi leo mko na mimi Sofia Malimbwi, natokea hapa pa Dodoma,
Mm.
Ndio.
napatikana pale Kambarage Tower, ghorofa ya 6.
Mm.
Mimi ni mzabuni pale, nalisha wafanyakazi wa TANAPA.
Wow.
Mm.
Lakini si hapo tu, TANAPA wana ukumbi wao pale chini.
Mm.
Kwa hiyo ule ukumbi ukichukua, basi mzabuni wa chakula utanipata mimi.
Ah.
Pale masharti kwamba ukichukua ukumbi,
Okay.
Mm.
chakula chako kitamu kizuri utakipata Sara Catering and Food Supply.
Mm.
Ah, yani kwamba mimi nimekuja pale.
Ambaye ndio wewe sasa.
Ndo mimi
Aha. Lazima kwamba chakula kitoke kwa Sara.
Sara,
Yaani kwa kifupi vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vizingatiwe.
vimezingatiwa.
Mm.
Sawa bwana, hongera sana kwa hilo kwanza.
Asante sana
Lakini licha ya kukupa hongera, unajua wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Kama mchicha.
kabisa.
Sofia ama Sara Catering alianzaanzaje mpaka kufikia hapa alipo?
Ndio. Kwa kweli kama unavyosema mbuyu ulianza kama mchicha.
Mm.
Mimi nilikuwa napika nyumbani, napeleka kwenye maofisi Dar es Salaam huko. Nilikuwa napeleka, nakumbuka Tigo, nilikuwa napeleka TOL. Baada ya kupika vile, wafanyakazi wa TOL wakiwa na mikutano yao wananiambia, wakapenda. Wakanipa wakatangaza tenda, nikachukua tenda zile nikajaza.
Mm.
Nilivyorudisha ikafika siku ya opening tukafungua, baadaye wakaniita kwamba nimepata.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo nilifanya kuwa pale mzabuni wa Tanzania Oxygen almost zaidi ya miaka 10 nikiwa na lisha wafanyakazi wa pale Tanzania Oxygen.
Mm.
Okay.
Lakini baada ya miaka 10 walivyobadilisha wakachukua mtu mwingine, basi na mimi nikaja huku Dodoma. Nilivyokuja huku Dodoma nikasema mimi ni mtu ambaye mwenye uthubutu mkubwa sana kwanza.
Ndio.
Kwa sababu mimi nilikuja Dodoma huku bila kujua nafanyaje, lakini nilisema nitaweza.
Mm.
Kwa sababu mimi siku zote huwa sikubaliki kushindwa.
Mm.
Nilivyokuja huku nikapanga nyumba sehemu, nikaanza kufuatilia kazi. Nikapata kazi Kizota. Kulikuwa na kampuni moja ya Marekani ilikuwa inaitwa Pixars.
Okay.
Walikuwa na dili na mafuta ya alizeti. Kwa hiyo nilivyofuatilia pale, walikuwa wanataka mtu wa chakula, wakatuchukua watu kama watatu, mimi nikapata.
Mm.
Nilikuwa nalisha pale almost watu kama 200
No, kila siku yani.
kila siku, na watu 200.
Kila siku watu 200. Mm.
200 mpaka inafika mpaka 250.
Ah.
Mm. Wengi sana.
Nilikuwa nalisha pale. Walikuwa wafanyakazi wengi tu. Kwa hiyo nimelisha pale almost miaka 2 au 3. Kwa hiyo ile kampuni wakawa wanasema wanaendesha kwa hasara.
Mm.
Kwa hiyo wakaifunga. Lakini hata hivyo walivyokuwa wanaifunga bado mimi nikaendelea kujitangaza, napeleka sehemu nyingi sana. Kwa hiyo nikapata pale gorofa ya 8 TPDC.
Mm.
Nikawa napeleka pale chakula. Mikutano yao yote nilikuwa napeleka mpaka wakiwa na mawaziri.
Mm.
Na baadhi ya picha niko na kina wakati huo January Makamba, Ngala, Makame Mbarawa, Mwigulu, wote nilikuwa nawalisha pale.
Wote hao.
Kwa hiyo baada ya hapo TANAPA nao wakawa na shida ya mtu wa mzabuni.
Mm.
Kwa hiyo waliniomba pale, nikapeleka chakula changu, wakatesti, wakapenda, wakanipa mkataba. Kwa hiyo nikawa nalisha sasa TANAPA.
Bwana.
Tanapa almost sasa hivi karibia miaka 3 nalisha pale
Sasa.
Mpaka leo.
mpaka hivi sasa.
Mm.
Hongera sana.
Nashukuru Mungu, asante. Kwa hiyo baada ya hapo wale wenye jengo Wakawa wanalalamika kwamba watu wanakuja, mtu akija kufanya mkutano anakuja na mtu wake, akishakuja na mtu wake anafanya uchafu, alafu jinsi wa kumpata wanashindwa watampata wapi.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo wakasema, TANAPA, kwa sababu huu ni ukumbi wenu, tunataka tuletee mpishi wenu ndio tuingie naye mkataba.
Mm. Mm.
Nyinyi mkiingia naye mkataba na sisi mtupe, kwa sababu hata kama kitu hakiko sawa, yeye tutakuwa tunamface, sababu tunamuona kila siku.
Mm.
Kwa
Mm.
Na ni wa kwetu.
hiyo yeye nani wa kwetu. Kwa hiyo sasa ikabidi wanichague mimi kuwa ndio nitakuwa natoa huduma pale ya chakula, na mkataba wangu ni endelevu endapo nitaharibu.
Mm. Utakuwa unawalisha pale. Mm. Mm. Bwana. Mm.
Mkataba wako ina maana sio miaka 5
Hapana,
Mm.
wala 10.
mkataba wangu mimi ni endelevu, haujaandikwa mwaka, ila tu kama wateja watalalamika chakula kibovu ama chakula sio kizuri ama uji kwa wakati,
Ila tu. Mm. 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 Mm.
Katuzoea siku hizi.
Mm.
katuzoea afu hana muda, lakini
Ameshapata hela sasa, si mnamuona mwanzo alikuwa na nani hapa?
Siku hizi hata majibu yake.
Mm. Zamani alikuwa akija hapa salama. Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Mm. Mm.
Lakini mimi nataka kusema kwamba mimi nathamini, napenda kwanza kazi yangu na wapishi, lakini mimi mwenyewe pia ni mpishi mzuri kuliko hata wapishi wao.
Kabisa. Mm. Kwa hiyo kumbe sio kama ile, unajua kuna wengine mababa sio anakwambia mimi sijui na mgawa, lakini haingii jikoni.
Yeye anahesabu hela.
Na hesabu hela.
Aisee, mimi napika, napika, halafu napika tena.
Mhm. Mm. We.
I swear.
Hongera sana. Hiyo umerithi kwa nani? Unajua wengine mapishi umerithi ama ulienda darasani?
Mimi nadhani ni karama, ni kipaji.
Mm. Mm. Okay.
Kwa sababu mimi naweza nikakaa jikoni nikapika kitu, nikabuni hapo hapo nitengeneze kitu fulani.
Mm. Mhm.
Kesho ukiniambia bwana kichakula kizuri sana nipikie, nikakupikia kingine tofauti hapo hapo
Mm. Ndio.
Na ukakipenda tena.
Mm.
na ukakipenda zaidi.
Mm.
Iko kipaji.
Okay. I say hongera.
Asante.
Na sasa mpaka kufika hapo, kuna labda nyumbani mama alikuwa anapenda kupika, bibi ndio na wewe ukafuata, na kama umefuata watoto pia wamefuata kwako, ama hakuna ambaye amekufuata, umejikuta uko mwenyewe?
Mama yangu alikuwa anapenda kupika.
Mm.
Lakini mama yangu wakati anapenda kupika alikuwa ananiambia mimi napika zaidi.
Bwana. Kwamba mwalimu kashindwa na mwanafunzi.
Ananiambia. Alafu nilikuwa napenda sana kujifunza kujua huyu anapika hivi, anapikaje?
Mm. Mm.
Nataka nijue. Nikiwa mdogo sana mimi nimeanza kupika.
Mm. Mm.
Nikiwa mdogo sana.
Ndio.
Yaani hata dada zangu walikuwa wanakaa wananiangalia mimi.
Mm.
Na binti yangu huyo mwenye jina la Sara Catering anaye mpishi mzuri sana.
Mm. Wow. Kwa hiyo kumbe kipaji hakijapotea.
Akijapotea.
Baba, leo tuna bahati hapa kupata watu ambao vipaji vinazunguka kwenye familia, havichezi mbali, yani vimo umo umo.
Vipaji vinazunguka kwenye familia. Hii familia ya kupika hii.
Kuna kitu kimoja hapo ulikisema kwamba ulikuwa unapata tenda, si ndivyo? Na mnaenda pale mnaitwa kama wazabuni, niseme kama ni mtihani.
Ndio. Ndio.
Huo huwa ni mtihani.
Kweli kabisa.
Ukipita umepita, ukifeli na maana unarudi nyumbani.
Ndio.
Unafikiri siri ya kwa nini wewe umekuwa unafaulu sana kwenye kila mitihani hiyo mnapoitwa? Unapata tenda hizo za kulisha watu, namaanisha.
Kwanza kabisa mimi huwa namtegemea sana Mungu.
Mhm.
Kitu changu chochote naamini kwamba ndoto zangu na nani zangu kwamba ni Mungu kwanza.
Mhm.
Kwa hiyo kila ninapotaka kufanya kitu namwambia Mungu, nakutanguliza wewe.
Okay.
Wewe nenda kawe hakimu wa kweli.
Mm. Mm.
Na ni kweli mimi huwa nafanya kitu changu kizuri. Wakituita kwenye ya ile kuonja,
Mm. Mm. Hivi mtihani huo ama hiyo tenda za chakula huwa lazima uende na chakula?
hapana.
Eh.
Ila wanakutembelea.
Ah.
Wanakutembelea kuangalia mazingira unayopika chakula chako, je, umewahi kulisha sehemu ngapi, vitu kama hivyo.
Mhm. Mhm. Mm. Okay. Mhm.
Sasa wanakaa tu bwana, bi mkubwa huyu, umri umekwenda.
Mm. Mimi nilijua baba wanakaa hivi, wanakaa fu unaleta hapa ubwabwa, hapa nini, wanaonja.
Vigezo na masharti vinazingatiwa.
Kuzingatia. Ngajua labda huruma inapita bwana, anajitafuta bwana na familia, na hebu tumbebe watoto hawa, ataenda wapi?
Mm.
Chukueni bwana. Kwa kumbe kipaji.
Mm.
Kipaji.
Na nini siri ya kuwa mpishi mzuri? Hata tu licha ya kwamba unafanya biashara, lakini hata wengine ambao wanatusikiliza sasa hivi ambaye yuko nyumbani, mpishi mzuri ni yupi?
Mpishi mzuri kwanza unataka mteja wako aenjoy kile kitu unachokipika.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo unajaribu kwamba usitake upate faida sana, ukatengeneza labda mchele mbaya, ukachukua manyanya yale masalo mabovu.
Mm. Mhm. Mhm.
Hauna sababu, kama sisi Dodoma nyanya nyingi tu.
Chuzi kwa jaza maji.
Mm.
Kwa hiyo mpishi mzuri anazingatia ubora wa chakula, usafi.
Okay. Mhm. Mm.
Umeona? Na kupenda ile kazi yako.
Mhm.
Mimi binafsi napenda kazi yangu na vitu vyangu huwa navichukua vya uhakika.
Ndio. Mm. Mhm.
Kama ni nyanya nzuri, kama ni mchele ni mzuri, kama ni kuku ni wa kienyeji kweli.
Mm. Mm.
So mtu wa kuku wa kienyeji unachukua chotara.
Mm. Mm.
Mimi kuku kama ni wa kienyeji ni wa kienyeji.
Mhm.
Kwa hiyo mpishi mzuri ni mtu ambaye anayejua nini anafanya.
Mhm.
Ni kuzingatia usafi, chakula kizuri ambacho chenye ubora.
Mhm. Mm. Mm. Okay. Huyo ndo mpishi mzuri.
Huyo ndo mpishi.
Sasa kwa hiyo hata nyumbani pia lazima uzingatie usafi, zingatia chakula kizuri chenye ubora.
Ndio. Kitu inatokea sana kwa watu wengi.
Mm. Mm.
Mimi hata wapishi wangu pale nyumbani ni time ya kupika,
Mm. Mm.
Ni ya kupika.
simu ni uko.
Mhm.
Kwa sababu mimi mwenyewe nikiwa jikoni simu sigusi.
Mm. Mm.
Watu wanataka kunipigia simu, inakuta inaita.
Asante. Mm.
Tena nataka sitaki hata kuiona inahitaji.
Mm. Afadhali.
Iko huko mpaka nitapomaliza nitapika.
Mhm. Mhm.
Hata niwe na kitu gani, lazima nimalize.
Mhm.
Ndo usikilize.
Siwezi kuconcentrate vitu wa simu mara huku, mara huyu anaumwa, sijui kumetokea hiki.
Mara uko. Eh. Eh.
Nianze kupika, nikishamaliza nitaanza kujua nini kinazungumzwa huko.
Mm. Mm. Umeona mama?
Kwa hiyo kabisa,
Kwa hilo pia ni somo kwa vijana wako.
Mhm.
unataka utulie. Kwa sababu kwanza simu zinashikwa na vitu vingi, unakuja kushika na chakula, sio kitu
Mm. Mm.
Ni kweli, ni
kizuri ambacho.
Mm.
kweli.
Tunazingatia sana afya.
Okay. Sawa, umeelewa sasa hapo kwamba unapotakiwa kupika, kwenye swala la kupika, kaa chini upike. Kuna kitu kimoja hapa, Sara Catering, najua pia mnakuwa mnapata tenda kama hivyo ambavyo umesema, Zinatokea tenda hapa na pale na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Mobaba, kuna siku moja hapa tulikuwa tunaulizana kwamba huwa inatokea ama kuna ulazima, mimi nimekupa tenda unipikie, kwamba ni lazima nije kuona mazingira ambayo unapika.
Ndio.
Huwa inatokea mteja kama huyo anataka kuja kuona, nataka niende nikaangalie Sara.
Sio tumekuta mabuffet tu pale tunakula na nini.
Mm.
Of course kuna watu wanataka. Mimi kuna kipindi nilikuwa napika chakula cha mawaziri.
Mm.
Kama hivyo nilivyokuambia, nitaonyesha hata picha.
Mhm. Yes. Mm.
Nilikuwa na kina Makame Mbarawa, kwa makatibu wakuu, mawaziri zaidi ya 5.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo yule mtu aliyenipa tenda akaniambia, bwana, nataka niangalie kwanza na mazingira yako ambayo unaopikia.
Mhm. Unapikia.
Unapikia.
Mm.
Na mimi mazingira yangu ninayopikia bwana ni kama chumbani kwangu.
Mashallah. Mhm.
Tena ni mkali sana kwenye swala hilo.
Mhm. Safi sana.
We unabadilika.
Sana.
Mm.
Yaani ni mkali.
Unakuwa sio yule tena.
Sio mimi. Kwanza mimi hapa nyumba hiyo niliyopopanga nilijenga jiko kubwa.
Mm.
Kuna sehemu ya kuoshea mboga, kuna sehemu ya kuoshea vyombo humo humo jikoni.
Mm. Mhm. Safi sana. Mhm.
Na kuna sehemu ya kuweka majiko ya mkaa, kuna sehemu ya majiko ya gesi, kuna sehemu ya kukatia mboga mboga.
Mhm. Wow. Mboga mboga nini, vitunguu, nyanya.
Kuna sehemu ambayo inakaa microwave, majiko mengine labda mablender.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo walikuja
Mm.
wakaridhika.
Mm.
Basi, kwa hiyo wako watu ambao
Walivyoona hivyo wakaona kabisa hapa iko sawa. Mobaba, mkaangalia hapo jambo.
TBS imezingatiwa.
Mhm. Wakaona kabisa hapa jambo limeenda vizuri.
TBS imezingatiwa.
Aha. Sawa. Na mambo ni mengi sana bwana. Tupo na Sara Catering ambaye tunazungumza naye vitu vingi sana kuhusiana na biashara, kuhusiana na mambo mengi sana ambayo pia anaendelea kwenye biashara yake. Hivi kuna utofauti sasa hapa kwenye kulisha tu vile watu ama kukaa na kusubiri wateja waje?
Ndio. Utofauti upo mkubwa sana.
Mhm.
Kulisha, kusubiri watu kuna changamoto kubwa.
Mm. Okay.
Changamoto yake ni kwamba kwanza unamsubiri mtu ambaye hujui kama atakuja.
Mm. Mm. Okay.
Hiyo kwanza.
Mhm.
Kingine kwenye swala la pesa, management hiyo ya pesa mara nyingi huwa ni ngumu.
Mhm. Pale kwenye kumsubiri mtu sasa.
Kwenye kupokea pesa.
Mhm.
Kwa sababu pale ukae wewe tu.
Mhm.
Lakini ukimpa mtu yoyote, nadhani pesa unajua isha msaliti paka Yuda alimsaliti Yesu kwa ajili ya pesa.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mtu yoyote utakayemweka kwenye swala la pesa ujue mtagawana faida.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo nayo ndio maana nazungumzia.
Ndio. Ilishakukuta hii?
Ulivyomweka pale kawa.
I say, yani hiyo mimi nikuta alafu na ndugu zangu wengi, marafiki zangu wengi wanalalamikia.
Yaani unamweka pale lakini yeye ndo anakuwa sasa mnagawana naye faida.
Yani hapa jana tu mdogo wangu mmoja ameniambia mimi na sehemu yangu pale miogo kuku iko karibu na Simba Hoteli. Dada, mimi nataka niiuze.
Oh oh.
Nikamwambia kwa nini? Hebu nieleze changamoto ni nini? Hapana biashara au nini? Akasema biashara ipo, lakini sasa yani usimamizi uwezi, unatakiwa ukae wewe mwenyewe kila unapomwekea mtu hela zikija hazieleweki. Kwa sababu hawa watu ambao unaweza kuweka sehemu kama zile, mtu mwingine wewe si umesafiri, anachukua biashara, anachukua kitu chake anaweka pale. Kwa hiyo anaweka kisha auza ya kwake, anachukua faida yake, anakubakiza hapa imebaki.
Miogo anaweka kwake kwa mfano, ama mchele anaweka kwangu.
Utasema nini? Kwa hiyo wewe ndio unaolipa kodi, wewe ndio unaolipa nini, kwa hiyo hasara inakuwa kwako.
Hawezi kusema kitu. Kabisa.
Kwa hiyo hizo changamoto zipo, lakini kwa mwenye swala la kulipwa kwa mwezi, changamoto zile inakuwa ni lazima uwe na mtaji. Kwa sababu inawezekana isiwe mwezi, ikafika hata miezi miwili, lakini bado unaendelea kulisha. Kwa hiyo sasa lazima uwe na mtaji huo. Watu hata kama hawajakulipa wewe unaendelea kuwapa. Lakini una uhakika kwamba nimelisha watu 70 au 50.
Okay. Ndio.
Kwamba mtu hatawezi kufanya ubabaifu wa aina yoyote. Kwa hiyo unajua hata kama hujalipa, lakini najua kuna hela zangu ziko sehemu fulani. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kuliko una mtu ambaye hujui huyu mtu leo atakuja, huyu mtu namtegemea labda akasafiri, au leo mvua inanyesha sana, watu wengi hata wameshindwa hata kutoka nyumbani, au Zuhura akatoka, au leo kuna mkutano gani ulikuwa Dar es Salaam ule wa summit, wako kwenye mkutano.
Au Zuhura katoka hapo kashaenda sehemu nyingine. Mkutano ule wa nani ule we.
Unafikia kama watu walikuwa Dar es Salaam mjini wanaopika chakula kila siku na mkutano ule watu wanafanya kazi nyumbani ilikuwaje?
Ni kweli.
Kwa mfano zikitokea kazi mbili unafanyaje?
Mimi sio kazi mbili, hata kazi tatu. Kwa sababu kama nilivyokuambia mimi ninalisha wafanyakazi wa TANAPA kila siku daily.
Kila siku.
Kwa hiyo pale kwenye ukumbi nilikuwa na mkutano nafanya ambao pale ni mara nyingi karibu nao daily. Lakini nikawa na mkutano, sema tumeahirishwa kwa sababu ya mkutano wa summit pale kwa waziri mkuu. Nilikuwa na mkutano lakini wameahirisha, ila nadhani next week tutafanya mkutano.
Okay.
Kwa hiyo nafanya sehemu zote tatu.
Aha.
Na labda mtu akitokea shughuli.
Akitaka shughuli nafanya pia. Yaani watu wasichoke.
Yaani kwamba umejitosheleza.
Nimejitosheleza na vyombo hata watu 600 nalisha kabisa.
We.
Kwa kumbe una uwezo wa kujigawa.
Naweza kujigawa na majiko na sufuria na vitu vyote vipo.
Yaani kwa kifupi full package.
Full package.
Umekamilika na ubabaishwi na mtu.
Kabisa kabisa. Anapata wapi kunibabaisha mtu?
Changamoto ya vijana vipi? Sababu unajua vijana wanapokaa jikoni
Changamoto ipo, lakini hawa vijana tunatakiwa tuwabebe, unajua mfanyakazi anapojua hapa kuna kitu nakipata, hizi posho posho, mbali na mshahara. Kwanza mimi binafsi wafanyakazi wangu nawalipa mshahara mzuri.
Mashallah.
Watu ambao yani naogopa hata kuyaelezea wasije wakawakaba wakanitisha, mshahara mzuri.
Tuishie kwenye mzuri.
Kwa hiyo na hizi kazi zingine unazozipata huwa wanapata posho. Kwa hiyo mara nyingi wanaheshimu hilo. Nikimwambia we unajua nini unachokifanya, hii ndio inatusababisha sisi tukae hapa tunavimba kwa sababu hii kazi.
Anaishi. Kwa sababu ya hii.
Sawa sawa.
Naona kijana ndo anataka anapiga hapo, anauliza vipi ndimu hakuna? Hebu msikilize.
Bwana, tukiachana na hivyo, tunataka tu tukwambie.
Ya maximum wenyewe anatakia kula watu 4 mpaka 5. Lakini ina depend katika buffet yako umeweka nini na nini. Kwa mfano umeweka vyakula vya aina tofauti vitatu, vinne, wanaweza kula mpaka watu 7 kwa sababu mtu anatia kijiko kimoja cha wali hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukahesabu wanakula watu 5, yani robo au watu 4. Kwa hiyo anaweza kula hata 7 mpaka 8 kama mnaweka vyakula vingi tofauti tofauti.
Okay. Aha. Bwana, haya leo tunapata madini kuhusiana na masuala mazima ya chakula. Ilisha kutokea labda unaenda sehemu chakula fulani ukapewa malalamiko, bwana hapa mambo hayajaenda hivi, vitu havijaenda sawa bwana, hii tulitaka iwe hivi imeenda hivi. Ilisha kutokea?
Malalamiko yapo kwa sababu katika kuwahudumia watu lazima kabisa na kuwepo yule mmoja yule hata ambaye hata umfanyie nini yeye aridhiki.
Haridhiki.
Yani sehemu yote si tunawajua wale.
Ndiyo.
Yani wale hata ufanyaje lazima wapo. Lakini bahati mbaya zinatokea, of course inawezekana, lakini 9% na 90 wengi wao wananiambia well done.
Aha. Okay. Na inapotokea sasa malalamiko, unasimama wewe mwenyewe ama tu wanaenda vijana na kuzungumza?
Inapotokea malalamiko na inapotokea malalamiko nasimama mimi mwenyewe. Na mimi huwa napenda sana mtu anikosoe ili kusudi nikue, kwa sababu mpaka nilipofika hapa nimekosolewa sana ndo nikafika hapa kwa mkubwa.
Sawa sawa. Kabisa.
Kwa hiyo mimi anaponifanya mtu nimekosewa, huwa nashuka chini naomba radhi na kusema hili swala nitalifanyia kazi, halitarudia tena.
Tunalifanyia kazi alituona tena. Sawa. Sara Catering, mtu akitaka kukupata labda wanakupata pata vipi?
Sara Catering akitaka kunipata napatikana pale nyumba, yani jiko langu na sehemu ninapatikana pale Area A, mtaa wa Westgate.
Okay.
Na namba zangu za simu ni 0698 98 35 35.
Wow.
Na nyingine ni 0713 57 74 24.
Hizo ni kwa ajili ya kazi tu.
Kwa ajili ya kazi tu.
Huko duniani hatupo.
Huko duniani napatikana Sofa. Ukipata Sofa Catering pale unanipata Instagram na nani Facebook pia napatikana kwa Sofa.
Aha. Facebook huko. Okay. Sawa bwana. Na zote namba hizo ni kwa ajili ya kazi na wala sio kitu kingine.
Zote hizo kwa ajili ya kazi.
Kwa hiyo hata mtu labda kama siku nimejisikia leo na hamu ya maandazi, naweza tu nikakupigia, unanipikia tu vizuri, una kinapatikana.
So ukisema chochote tu mimi huwa, kwa sababu nilianza chini. Mimi hata mtu akiniambia mimi bwana nina wakalo nyumbani sitaki kupika, nataka unipikie chakula kama chapati, tena napika chapati mimi na nzura.
Nitakuja nipate somo la chapati.
Hatari. Kwa hiyo mtu akiniambia kwamba nataka chakula cha nyumbani, dina, malanchi, nampikia, nampelekea.
Nitakuja nipate somo hilo. I see.
Tena nampelekea, sio aje kuchukua, nampelekea. Yeah.
Sawa. Na tumalize na hili, labda kabla ya kwenda kwenye langu, kuna chochote ambacho tumekisahau ambacho ni cha muhimu pia mwanafamilia naye ajue?
Ndio. Mwanafamilia, nataka nimwambie kwamba hizi kazi sasa hivi zimekuwa watu wengi sana. Na kama hizi kazi tuko watu wengi sana, wako ambao wanapika wenyewe kama mimi, lakini wako watu ambao wanapikishiwa na watu.
Aha.
Na sio lazima uone mtu ana nani hii.
Ehe. Ehe.
Sasa hapa mimi nafikiri tungefanya utaratibu mmoja.
Sasa hapa tunataka kwani ukatokea?
Na hapa
Kuna kampeni yetu ambayo inakwenda kwa jina la Nipendezeshe Nisome.
Ewa.
Tunaifanya kila mwaka, ambayo tunagawa uniform ama tunapeleka uniform za shule kwa watoto wa shule ya msingi. Na target yetu kwa mwaka huu ni watoto 500, ambapo tutaanza na darasa la kwanza mpaka la 5.
Ndio.
La tano.
Ndio.
Uko sahihi.
Tumeshafanya phase ya kwanza, tulifanya pale shule ya msingi Dodoma Makulu.
Ndio.
Ilikuwa ni Ijumaa iliyopita. Tumegawa kwenye shule za msingi 9 kwa Dodoma hapa wilaya ya Dodoma mjini.
Ndio. Ndio.
Tunatarajia kesho, tunajua unaweza kusema mbona mkoleni hivi na hivi, lakini tusamee, ndio hivyo. Kesho tunatarajia kwenda wilaya ya Chamwino na Kongwa,
Anakongwa.
Ndio.
tukamalizane na watoto wa wilaya za kule.
Ndio.
Kwanza ukiwa kama mama, najua pia naona watoto walisoma, umesoma pia, unaiambia nini CFM, lakini pia watoto wako kule, unaweza kuwashika watoto wangapi mkono kwa hili japo limekuja ghafla?
Ndio. Sawa. Kwanza nawapongeza
Asante.
Asante.
kwa sababu hicho kitu mnachokifanya, mnawatengeneza mawaziri wakuu wajao, mnawatengeneza marais wajao.
Kabisa, asante. Haswa.
Kwa hiyo ninawapongeza kwa hilo. Kwenye swala la elimu mimi huwa nalisapoti sana. Na mtu anayesapoti elimu kwa kweli na mimi nitamsapoti.
Lazima umsupport.
Sijajua hizo nguo zina gharimu kwa mtu mmoja ni kiasi gani?
Sawa.
Ni shilingi ya jamani.
15,000. Mtoto mmoja ni shilingi 15,000. Kwa maana shati shilingi 7,000, sketi shilingi 7,000 au kaptula na soksi shilingi 1,000. Kwa hiyo ukijumlisha unapata shilingi 15,000.
Basi 15,000 piga mara 5 mimi nitasapoti kwa leo.
Mara 5, 15 mara 5.
Asante sana.
Ngoja tutoe na calculator tujue Sara Catering yeye ametoa shilingi ngapi?
Tunashukuru sana sana sana.
15,000, 15,000 mara ngapi? Mara 5.
Mara 5.
Kwa hiyo Sara ametupatia shilingi 75,000. Makofi tena.
Shukrani sana, asante sana.
Makofi. Safi kabisa.
Tunashukuru sana watoto.
Ambazo nitaziwakilisha leo hapa.
Leo hapa hapa.
Tunashukuru sana.
Mama, mama.
Mama.
Mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo.
Mama, mama huyo, mama.
Yaani mama ulivyomuelezea hili swala hadi tumbo la uzazi limecheza.
Mama huyo.
Kwa sababu ni watoto ambao anajua kabisa.
Wewe sana.
Kwanza amesifia swala zima la elimu.
Ndio. Elimu kasifia, lakini hapa story tukula big fuse.
Mama anajua elimu. Ogopa sana, ogopa sana, ogopa sana unapata mtu ambaye anafanya catering alafu anakuwa na elimu.
Unasemaje hapa?
Yaani anakupigia chakula professional.
Wanakuja wauza nguo tukuoni hapa.
Umeona?
Aya. Kwa nini nije wakati navaa kila siku bwana?
Kwa hiyo kula uli.
Kula na kula lakini sio chakula cha Sara Catering.